Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji popote pale ulipo duniani. Taasisi ya Al Wadood Charitable Group wakishirikiana na Al Firdaus Al Istaqama pamoja na wamama waishio nchini Omani, kwa pamoja wanakuletea kipindi maalum, kipindi ambacho kinaelezea ni namna gani walivyoshirikiana kwa pamoja na kuweza kuwafuturisha wanafunzi wa Afrika Mashariki wanaosoma nchini Sudani. Kama unavyoweza kujionea katika picha, ndugu mtazamaji, namna taasisi hizi zilivyoweza kufanya jambo kubwa kabisa, jambo la heri, kuweza kuwafuturisha wanafunzi 1600 si jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji moyo, linahitaji kujitolea na kuwa mstari wa mbele katika mambo ya heri. Lakini taasisi hizi hazikuishia hapo, bali zilitoa pia na chakula cha siku ya Eid kwa wafungaji, sababu zoezi lenyewe la kufuturisha ilikuwa ni 10 la mwisho kabisa. Lakini pia iliandaliwa mashindano makubwa kabisa ya dini, mashindano ambayo washindi wameweza kuibuka na zawadi mbalimbali kama utakavyoweza kujionea katika picha. Zawadi zenyewe ni kama
Ni zoezi la kuweza kukabidhiana zawadi. Kumbuka huu wakati ndio ule wakati fulani ule watu fulani tunaweza kuwasahau hivi, wakaweza zawadi zao pia zikaweza kusahaulika, lakini hatosahaulika mtu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
laptop, iPad, simu za mkononi aina ya Samsung Galaxy, simu za aina ya saa ambazo zinavaliwa mkononi, ni saa lakini pia ni simu, pesa taslimu, kanzu, fulana na pia wameweza kutoa flash memory. Hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na taasisi hizi kwa pamoja. Allah walipe kila la heri kwa jitihada wanazozifanya, lakini pia kwa taasisi nyingine iwe ni mfano wa kuigwa ili waweze pia kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mambo ya heri yanasonga mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.